Wote wa maeneo ya Madale, Goba, Mivumoni, Mabwepande, Vikawe, Mapinga, Bagamoyo yenyewe, kanda yote ile itakuwa sasa inapata maji safi na salama kwa masaa yote, sababu pale tumejenga tanki kubwa la pale Tegeta A inachukua maji lita milioni 6. Lakini tumejenga some pump station pale Bwawani inachukua lita 550,000, na pia pale Bwawani kuna tanki kubwa lita milioni 6. Kwa hiyo wananchi wote wa maeneo haya ambao wametabika kwa muda mrefu Mivumoni wasiwe na wasiwasi. Mradi wa Mshikamano. Mradi wa Mshikamano unaenda vizuri sana, na lengo la Mshikamano ilikuwa ni kusaidia maeneo yaliyoko milimani, especially katika jimbo la Kibamba. Mradi ule umekamilika, pampu zimeshafika, na leo matayarisho ya kuzifunga yanaanza, na tunatarajia na huu kama watu B12 na wao na wenyewe tumwalike Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwenda kufungua maji kwa wananchi, na pia tumemwomba Mheshimiwa mkuu wa mkoa kama ataridhia, na kupitia wizara yetu ya maji na waziri wetu wa maji Mheshimiwa Aweso, then watumwombe mkuu wa nchi Mama Samia aje kuzindua, sababu ni mradi mkubwa sana na yenye thamani kwa jumla yote kama bilioni 75. Kwa hiyo hii mradi ikamilika, maana yake ni kwamba Dar es Salaam ya kaskazini itapata maji kwa asilimia 100. Itabaki Dar es Salaam ya kusini ambayo kimsingi ni jimbo moja tu la Ukonga ambalo kidogo itakuwa limebaki na vipande ambavyo bado vitakuwa vina mtandao, lakini kuna kazi inaendelea. Katika mradi wa maji Kigamboni tumekamilisha kama nilivyokwisha kusema, na pale tuna lita milioni 70 za sasa, lakini kuna visima vinne viko mkononi na tunatarajia hivi vinne vikikamilika tutapata maji lita milioni 98. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tumekwisha peleka maji Ilala, Temeke, Mivinjeni kutoka Kigamboni, lakini sasa maji Kigamboni tutayarudisha nyuma tena. Kwa hiyo tunapeleka Toangoma kwa ajili ya kuwasaidia wananchi wa Toangoma, sababu Toangoma kama ilivyokuwa Kigamboni haikuweza kupata sosi kwa muda mrefu. Kwa hiyo changamoto ilikuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo maji haya yaliyopatikana atakaongezeka hizo milioni kama 28 tunazirudisha Toangoma ili wananchi wa Toangoma, Kongowe na baadaye tuyarudishe Mbagala. Kwa hiyo kipande kile chote kitakuwa kimekamilika. Kwa na wao na kama sehemu ya Tanzania wenzetu changamoto itakuwa imekwisha. Kwa hiyo kwa ujumla wake pamoja na miradi mingi mingi ya ndani naweza nikasema Dar es Salaam na Pwani tatizo la maji hakuna. Tumekutana nalo tu katikati hapo kwa sababu ya changamoto ya ukame, lakini kimsingi nashukuru Mungu tumevuka salama, na sasa hivi kazi iliyobakia ni kuhakikisha kwamba tunapanua mtandao. Kwa ufupi sana ndio hayo. Sasa nieleze tunakwenda wapi. Sasa pia mwakani tena changamoto itakuwepo au haitakuwepo. Kwa hiyo lazima tutumie pia sasa sisi akili zetu tunafanya nini hii changamoto hii, aidha tuipunguze kabisa au tuiondoe. Nichukue fursa hii kumshukuru Mama Samia kutuletea mradi mkubwa wa bwawa la Kidunda. Mradi ule una thamani ya bilioni 329. Ni mradi mkubwa sana, na tayari mkandarasi amesha saini, ameshakabidhiwa saiti. Mkandarasi anakamilisha taratibu za yeye mwenyewe za karatasi, maana lazima atoe bank performance guarantee na vitu kama vile. Then vikikamilika vyote, muda wote kuanzia sasa atalipwa advance payment na kazi kuanza. Sasa kwa nini tunamshukuru Mama Samia? Na mimi pia naungana na Tanzania wengi kumshukuru. Wale ambao washukuru basi wazime simu, sisi tuko site. Mradi wa Kidunda ni mradi mkubwa sana. Mradi huu umedizainiwa mwaka 1951 wakati unajengwa mtambo wa Mtoni. Mtambo wa Mtoni ulivyojengwa, wakati huo ulijengwa mtambo wa Ruvu Juu. Sasa mtambo wa Mtoni ulianza kazi elfu moja mia tisa hamsini na moja. Kwa mchakato wa kuanza kujenga mtambo wa Ruvu Juu ukaanza. Kwa mtambo wa Ruvu Juu ulianza kazi 1959. Sasa katika components za mtambo wa Ruvu Juu palikuwa component tatu.
Kwanza kujenga bwawa la Kidunda, pili kujenga intake structure pale Ruvu Darajani, na tatu kujenga mtambo wa kuchakata maji pale Mlandizi. Sasa kwa wakati ule, kama mtakumbuka, ilikuwa ni serikali ya mkoloni, na mkoloni alikuwa hajafikiria kuiachia nchi. Kwa hiyo mwaka 1959 wakati unawasha pampu pale Ruvu Juu, ilibakiwa component moja ambayo haikukamilika, ambayo ilikuwa ni ujenzi wa bwawa la Kidunda. Kwa nini? Kwa sababu wasingeweza kuleta maji Dar es Salaam bila kuwa na reserve ya maji wakati wa kiangazi. Kwa bahati mbaya mkoloni hakujenga. Mwaka 1975 ulikamilika mradi wa mtambo wa Ruvu Chini. Kama ulianza 1975, maana kwamba Ruvu Chini mchakato wake utakuwa umeanza mwaka 1968 mpaka 69 ili kuruhusu ujenzi wa miaka 4 hadi 5 kazi ikamilika 1975. Lakini wakati unajengwa Ruvu Chini, Kidunda ilikuwa haikujengwa pia. Kwa hiyo Ruvu Juu na Ruvu Chini zilikuwa zinaleta maji Dar es Salaam na Pwani kwa kutegemea kudra ya Mwenyezi Mungu. Kwa hatukuwa na reserve yoyote. Kwa kipindi chote kile mipango, fikra, design na mawazo ya kujenga bwawa la Kidunda yalikuwapo katika awamu ya kwanza, no, wakati wa mkoloni amekuja awamu ya kwanza, awamu ya pili, awamu ya tatu, awamu ya nne, awamu ya tano. Muda wote huu changamoto haikuwa haijajibiwa bado. Kwa nini? Kwa sababu ni kazi kubwa ambayo inahitaji pesa nyingi. Kwa hiyo Mama Samia baada ya ku experience changamoto hii na kuona kwamba tayari maandiko yashakuwapo, amefanya maamuzi magumu sana. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mama Samia kwa sababu mradi huu sasa unajengwa kwa muda mfupi sana, kwa siku miezi 36, miaka 3 kamili, na unajengwa kwa kutumia pesa ya ndani, pesa ya walipa kodi, sio tena pesa ya wafadhili. Maana pesa ya wafadhili ndio tumefika tukafika hapa leo. Kwa hiyo bwawa la Kidunda likamilika, maana yake ni kwamba mtambo wote Ruvu Chini, mtambo wa Ruvu Juu utakuwa unazalisha maji throughout kwa kipindi chote cha mwaka. Kwa hiyo ni kazi kubwa imefanyika, na katika mambo ambayo nafikiri katika sekta ya maji tunapaswa kumshukuru Mama Samia ni maamuzi ya kujenga kwa bwawa la Kidunda. Maana yake ni kwamba kwa sasa hivi Ruvu Chini inatoa lita milioni 270. Ikifika Juni Ruvu Chini itatoa maji lita 360, kwa sababu katika mpango wa DAWASA ndani ni kuongeza pampu moja pale Ruvu Chini, na ambayo iko katika mwaka huu wa fedha, katika bajeti inayoendelea. Kwa hiyo ikifika mwisho wa mwaka huu wa fedha, maana yake Ruvu Chini itakuwa inatoa maji 360. Kwa maana Ruvu Juu imefika, hatuwezi kuipanua tena, maana tukipanua Ruvu Juu itaathiri Ruvu Chini. Kwa hiyo kwa maana Ruvu Juu na Ruvu Chini peke yake, DAWASA itatoa maji lita milioni 500 kama na 15. Kwa bwawa la Kidunda maana yake ni kwamba haya maji yatakuwa permanent kwa muda wote. Kwa hiyo changamoto yetu haitakuwepo. Na uwezo wa Kidunda ni kustore maji kwa miaka 3 ukiashumu kwamba mvua hazinyeshi. Yaani mvua zikikoma kwa miaka 3 na kama Kidunda ilikuwa imejaa bado tutakuwa tuko salama. Sasa katika hali ya kawaida hiyo kitaweza kutokea sababu Tanzania haina historia ya ukame mrefu na mrefu. Mradi wa pili, Mama Samia ameridhia tujenge mtambo wa maji mpya. Maana unapoongea Ruvu Juu, unapoongea Ruvu Chini, unaongea mtambo wa Wami, mtambo wa Mtoni, ni mitambo ya zamani. Sasa katika kizazi hiki lazima na sisi tuna mtambo mpya. Kwa Mama Samia pia ameridhia kujenga mtambo wa maji Rufiji. Na tunavyoongea sasa hivi mkandarasi, mhandisi mshauri yuko site anafanya design ya treatment plant pale kijiji cha Mloka, anafanya design ya bomba kutoka Mloka mpaka Dar es Salaam mpaka Kisarawe, anafanya design ya tanki kubwa pale Kisarawe, lakini pia anafanya design ya line kupita Kisarawe alo kutoka Mloka mpaka Mkuranga kwa ile njia ya mashariki. Kwa hiyo mradi ule kukamilika, maana yake ni kwamba tutakuwa na uwezo wa kuzalisha maji lita milioni 750 kwa siku kutoka Rufiji. Maana yake ni kwamba katika hii miaka 3 ijayo Mama Samia, Dar es Salaam itakuwa na maji mengi sana. Kwa hiyo Dar es Salaam itakuwa salama kwa miaka mingine 50 ijayo. Kwa hiyo kwa haya machache niseme tu kwamba ni mchakato na kujenga nchi ni hatua. Sasa changamoto hii inatokana na mfumo tuliokuwa nao. Mfumo wetu unaruhusu direct pumping, yaani una pump moja kwa moja kwa mlaji. Sasa mfumo huu si mzuri kwa sababu si kwamba kipindi chote mlaji anataka maji. Kuna kipindi mtu amelala usingizi, akaamka asubuhi anataka maji. Kwa peak time saa 11 mpaka saa 3, saa 10 jioni mpaka saa 4 usiku. Ila sasa kwa sababu ya mfumo wetu, sababu mfumo wetu ni mkubwa sana, diversity of reticulation system. Kwa hiyo tunalazimika kupampu moja kwa moja kwa masaa 24 na siku 7 za wiki. Sasa hii inapelekea pressure variation ya mfumo. Kuna saa pressure ziko juu sana, unapata pressure ziko chini sana. Sasa mipango iliyopo, hiyo ndio tatizo kubwa kwamba direct pumping. Na kwa sababu ya uchumi uliokuwepo tusingeweza kufanya vitu vingi wakati mmoja, kwa sababu una solve moja ndio ya pili, moja ndio ya pili. Sasa mfumo unaokuja ni kujenga matanki. Sawa? Matanki haya tunayojenga lengo lake ni kupunguza pressure, lakini pia lengo lake ni kupatia wananchi maji kwa gravity. Kwa gravity pressure sio kubwa sana, kwa hiyo pressure haisumbui. Tumekwisha kuanza, tumejenga matanki mpaka sasa hivi zaidi ya 7. Tumejenga Changanyikeni, tumejenga Kibamba, tumejenga Salasala, tumejenga Wazo, tumejenga Mabwepande, tumejenga Bagamoyo, tumejenga juzi tumekamilisha pale Kigamboni. Sasa haya yote kazi yake ni kustore maji, kuondokana na direct pumping. Na kama mlifuatilia wakati huu wa ukame, maeneo haya hayakukumba na mgao. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wakipampiwa maji yakijaa, then tunazima zile pampo. Kwa hiyo throughout tunapata maji. Kwa hiyo hii ndio solution ya kwanza. Solution ya pili, katika mwaka wa fedha ujao 23/24 tunakwenda kujenga matanki zaidi ya 24. Na haya matanki tunayajenga kwenye maeneo mbalimbali, hata hapa Ilala tutajenga. Ili sasa baadaye ya kutoa maji Ruvu chini, unayapampu moja kwa moja kwa mlaji, then tuyapampu enda kwenye tanki, alafu baada ya tanki tufunge, then yashuke kwa gravity. Kwa hii ndo strategy kubwa ambayo tunakuja nayo. Strategy ya pili, so far so good, tumefanikiwa. Kiwango cha upotevu kimeshuka sana kutoka asilimia 57 mwaka 2015 mpaka sasa hivi tuna asilimia 38. Katika standard za kawaida katika majiji makubwa mengi yako hapo, lakini si kwamba tunajisifia, lakini tumechukua hatua. Kwa hatua ya pili ni kujenga mahusiano na wananchi. Kwa kweli tunawashukuru sana wananchi. Tumefungua WhatsApp groups nyingi na wananchi wengi wanatoa taarifa za kutosha. Kwa hiyo so far tunakwenda vizuri, na tumefungua call center na gharama za call center kila mwezi zinazidi kuongezeka. Maana yake ni kwamba wananchi wengi wana access call center na majibu mengi yanapatikana. Kwa hiyo hatua ya pili ni kujenga mahusiano ili at least wananchi sasa ambao ni walengwa waweze kutupa taarifa kwa wakati. Hatua ya tatu, tuko zaidi ya asilimia 80. Tunahama kutoka kwenye makaratasi kwenda kwenye digital. Tunakwenda kuwa na mfumo wa SCADA. Mpaka sasa hivi tumesha map mtandao wetu kwa asilimia 80 na tumeshapata mkandarasi yuko site kwa ajili ya kutengeneza zile zoning, na baada ya zile zoning tutafunga kamera. Kwa hiyo tumeanza na Ubungo na Kinondoni. Kwa hiyo so far ndani ya miaka miwili ijayo tutakuwa na sisi na mfumo wetu sasa wa kufuatilia maji, pressure variations, wapi yanamwagika, wapi hawapati maji. Baadaye sasa hivi tunatumia tu manual system. Kwa hiyo hii yote ni mipango ambayo kwa siku tunalenga kupunguza upotevu wa maji. Kiwango ambacho kinakubalika ni asilimia 20. Kwa hiyo bado tuna gap la asilimia kama 17 hivi.
Kwa so far tunakwenda vizuri, lakini hiyo ndio mipango ambayo inakuja na hii yote tunataka ikamilike kabla ya hii awamu ya kwanza ya Mheshimiwa Rais, ili anapoingia awamu ya pili tusiongee na habari hizi ndogo ndogo, tuongee mambo makubwa. Sio dogo, ni kubwa. Bili za maji zinatokana na matumizi ya maji. Wakati wa mgao manake maji yalikuwepo. Mgao manake ni nini? Mgao unakupa maji kwa kipindi specific. Badala ya kumpelekea, umesema nani? Gilbert. Baada ya kupelekea maji kwa masaa 24 kama sasa ilivyo, Oysterbay na Masaki mjini kote maji ni 24 hours. Na kupatia kwa mgao. Lakini kwa mgao si kwamba wewe matumizi yako yamepungua. Matumizi bado yako pale pale. Kwa kama umepata maji kwa mgao wa masaa 6 au masaa 12, maana yake ni kwamba zamani ulikuwa unachukua moja kwa moja kwenye bomba, sio? Sasa kwenye mgao utajaza vikombe, utajaza masufuria, utajaza madumu, matanki, kila kitu utajaza sababu kwenye kipindi cha mgao. Kwa hiyo katika kipindi cha mgao watu bado wameendelea kupata maji. Ila mimi kama DAWASA, kwa maana ya picha ya taasisi, maji yangu yamepungua. Kwa hiyo maana yake mauzo ya maji kwa mfano mwezi wa 11 itakuwa imeshuka sana, kwa sababu ile volume nilikuwa naita mjini imeshuka. Lakini kwa maana ya mteja mmoja mmoja inategemea sasa na matumizi yake. Kwa hiyo hatutegemei kwamba eti kwa sababu tuna mgao bili zisiende, hapana. Bado wanaendelea kupata maji na kimsingi maeneo ambayo yameathirika sana ni maeneo ya Mbezi Beach kipande hiki. Lakini kwa maeneo mengine bado wanaendelea kupata maji vizuri.